Tarehe 24 ya mwezi wa saba tulimpoteza Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni shule ya msingi Lupaso, sehemu ambayo safari ya kutafuta maarifa ya marehemu Rais Benjamin Mkapa ilianzia mwaka 1945. Shule hii iliwekwa msingi imara na kumwezesha kupita katika taasisi nyingine za elimu na kumwezesha kukabidhiwa funguo za Ikulu ya Tanzania mwaka 1995, nafasi aliyoitumikia kwa miaka 10 hadi mwaka 2005 alipokabidhi kijiti cha urais kwa Jakaya Mrisho Kikwete. Akizungumza na shirika la utangazaji Tanzania TBC, mwalimu mkuu wa shule hiyo Charles Maduka amesema serikali iliwapa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kujenga shule hiyo na walipanga kumwalika Rais Mkapa kuja kuizindua. Ameongeza kuwa Mkapa alikuwa na mchango mkubwa katika elimu na kwa kutambua hilo, eneo la darasa alilosoma kiongozi huyo patajengwa maktaba. Kwa upande wake, Mwalimu Tusewege Kayinga amesema atamkumbuka Rais Mkapa kwa namna alivyowasaidia wafanyakazi kupata mikopo yenye riba na bei nafuu ambayo wengi wamenufaika nayo. Na hapa ni kijijini Lupaso, vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT wakiendelea na shughuli ya ujenzi wa kaburi atakapozikwa Rais mstaafu marehemu Benjamin Mkapa. Kiongozi huyo atazikwa kijijini kwao Lupaso mkoani Mtwara Julai 29 mwaka huu. Kwa sasa shughuli za kuaga mwili zinaendelea katika uwanja wa Uhuru kwa hapa Dar es Salaam.